Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
E bana, huko Instagram mambo yamezidi kuwa ya moto, navyokuambia Mariam Kijumbe amemshushia kichambo kizito mtangazaji huyu wa vipindi vya umbea, hapa namzungumzia Maimartha Jesse. Kiukweli haya ambayo Mariam Kijumbe ameyazungumza sikutegemea kabisa, ila kuna watu wanasiri jamani, eh? Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikia hiki ambacho Mariam Kijumbe ama Uswazi Food anafahamika hivyo zaidi, naomba nikukumbushe kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. E bana, hebu msikilize hapa Mariam Kijumbe alivyomtolea uvivu Maimartha wa Jesse, anamwambia we mshamba, hebu sema kile ambacho niliwahi kukifanya kama kweli msema kweli. Hebu msikilize hapa.
Maimartha, kama wewe ni mbea na kama wewe ni muongeaji, unapenda kuongea ongea, basi leo mimi nakupa airtime ya dakika 10. Si umetaka drama? Ngoja nikuonyeshe drama. Mimi mtoto wa Mwananyamala ndugu yangu, sina cha kupoteza. Maimartha wa Jesse, msichana wa zamani. Kama wewe muongeaji, mbona sijai kukuona ukifanya interview? Mimi nilikufanya nini? Wewe si mwanamke umetimia juu mpaka chini. Mbona sijakuona ukifanya interview? Wewe si mbea, unasema we msema kweli, we mbea. Mbona sijakuona wewe hapo hata siku moja? Hii issue ina miaka 2022, 23, 24, 25 unaisha. Issue ina miaka 3. We si mbea? We si mbea? Wewe si muongeaji? Unajua kuongea sawa. Mbona usemi public mimi nilikufanya nini wewe? Mai, ongea public mimi nilikufanya nini, kwa sababu siwezi kukuita dada Mai, wewe una heshima, una adabu. Yaani wewe una heshima, una adabu. Alafu sio kwamba wewe una heshima, una adabu. Mai, wewe una roho mbaya. Maimartha wa Jesse una roho mbaya. Na naomba leo nikutibu, nikupe haya maradhi wewe uliokuwa nayo. Dada Martha, wewe roho mbaya uliokuwa nayo hukuzaliwa nayo. Roho mbaya umeipata ukubwani baada ya kuchezea maisha yako. Basi family lahi. Sisi wenyewe hatujui kesho zetu zitakuwaje. Tutakuja kuwa na roho mbaya kama wewe, tutazidi, tutafanyaje? Tuache. Niache niuze kacholi zangu, niuze miguu ya kuku yangu, nilee wanangu. Lini mimi nilikuja hapa Instagram nikaposti mwanamme nikasema huyu mwanamme wangu? Ina maana hayo sio maisha yangu. Na kingine, we mbona unapenda kuchokonoa familia za watu? We familia una? Eh? Umri uliokuwa na wewe ni wa kufanya surgery. Mbona watu tunajua tunakuangalia? Eh? Wewe ni msichana wa zamani, unatakiwa ukubali wewe ni msichana wa zamani. Hebu jifunze kwa wasichana wenzio akina Mona Lisa. Kimya, watu wanafanya maisha yao. Lini uliwaona wana drama? Wewe una roho mbaya. Yaani wewe una roho mbaya. Hao akina Kwisa wenyewe wanakujua kama wewe una roho mbaya. Wanaokuzunguka wote wanakujua kama wewe una roho mbaya. Lakini mimi leo nakupa dawa ya roho mbaya yako. Maimartha, roho mbaya yako wewe hujazaliwa nayo. Roho mbaya wako wewe unaumia na maisha yako. Sasa mimi dada nikome. Tena kutwa mara 7. Sina uhulka za wanaume. Na nikiwa nazo ni mimi na maisha yangu. Kwa sababu kesho yangu sijui. Hulka ambayo naruka nayo mitandaoni ni kuuza miguu ya kuku, kuuza kacholi, kuwa kijumbe. Mambo mengine dada nikome, sio hulka yangu. Watu washazoea Mariamu Mswahili, avae kijola chake kimechanika, niende sehemu sieleweki, ndo nature nilojitungia huku mitandaoni kuwa mimi ni Mswahili. Kwa sababu Uswahili ndo unanipa hela. Koma kunipeleka kwa wanaume Maimartha. Na leo nimeamua kukuchamba kwa sababu nimekujua we una maradhi ya husda na hasadi mina hasada. Na hayo maradhi kwa ajili ya maisha. Sasa wewe badala hizo stress zako ukae vizuri, wafundishe watoto wako, unapalamia watoto watu. Damatha, mimi sina cha kupoteza. Naomba tu nikuambie kwa sababu wanaonijua wanajua. Ila leo nimekupa faida. Hebu acha roho mbaya. Kujifanya wewe online TV nini nini, tena nakuja hapa kwenye online. Serikali yangu jamani ambayo ipo sasa hivi, Mimi sijui sana, ila kwa uchache wangu ninavyoviona hivi vitu vinavyoendelea kwenye hizi online hizi, naomba niwaombe tena naomba jamani, watu ambao mnajua hizi vitu wanahusika na hizi online, naomba muwatagi hapa chini. Ifike kipindi muwe na heshima. Muda mwingine tunawapa watoto zetu simu waingie huko kwenye mainternet wasome wafanye vitu. Mtoto labda ataingia Instagram mara moja anakutana na mtu hataeleweki, sijui mimi nafanya hichi ngwe. Online ndio mnakuza vitu vya kijinga. Basi kama online zipo, mnalipia vibali, mnalipia kila kitu. Kuwe na sheria serikali, hebu wekeni sheria serikali, tusaidieni sisi watoto ambao tulioamua kutafuta maisha na tunauza miguu ya kuku, tunalipa pale kodi. Mtu anapotaka kufanya interview kuwe na sehemu ya kuchukua vibali, sio mtu kalala huko kakopwa na mwanamume wake tayari yuko online. Waandishi wa habari wanamuoji. Mwandishi wa habari katoka anaenda. Waandishi wa habari sasa hivi wanaongoza kwa kukuchafua. Waandishi wa habari hao wa online wanaongoza kwa interview ambazo hazina mbele wala nyuma. Na ifike kipindi serikali mliangalie hili na wafanyiwe kazi. Wanaongoza kwa vitu ambavyo havina mbele wala nyuma. Kuna watoto wanatakiwa wajifunze. Wanajifunza nini watoto wetu? We Maimartha una watoto na umri wako huo, mama mtu mzima usiotafuta mswala ukasali, usiotafuta Biblia ukaenda kanisani. Kunishadode tena mimi nitue dada. Mimi nichambe Mswahili, nichambe mambo ya mchezo, nichambe mambo yote. Maimartha kwenye mambo ya wanaume koma. Ungeniingilia kwenye sekta zangu za biashara ningekufanya kama nilivyokufanya 2022. Na wewe sio mbea, ndio maana hili ulisemi. Sema, wewe si mbea wewe. Wewe sio mbea Maimartha, wewe una roho mbaya. Nyinyi mna roho mbaya. Mna husda na maisha ya watu, mna hasadi. Na ni tabia mbaya. Mnawavunja wadogo zetu ambao wanatuangalia nyuma. Online nyinyi ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo. Hebu mkome. Kwa nini msitumie nguvu kutafuta watu online, mkaposti, mkaposti, mkaelewesha maana ya amani? Tutulize nafsi zetu, tufanye maisha. Umbea, umbea, huyu kamsuta huyu, huyu kalala na huyu. Mnawafundisha nini watoto wetu? Kwa nini nchi isiwe na mipaka? Mipaka yenyewe ndio hii online TV, muwe na mipaka yenu. Mtu ambaye atashikiwa maiki hivi anahoji tayari ana kibali. Ina maana hata akiongea upumbavu serikali watajua wanashirikiana naye vipi. Yule kalala asubuhi kagatwa, jamani mimi nimengatwa. Yule, kwa nini mnakuwa hivi? Sisi tuna watoto. Wewe unajua ulichokiongea kitamwathiri vipi mtoto wangu? Au nadhani mimi mbwa mbwa kama wewe? Umbwa wangu nimeuweka kwenye kutafuta hela. Mwanangu akiniuliza, mama, mbona umevaa dira hivi? Naambia mwanangu natafuta hela. Lakini sio mambo ya wanaume, kwa sababu sitokuwa na la kumwambia mwanangu mimi nikome. Tena shika adabu yako. Nichokonoe kote Maimartha, usije ukanitia maungoni. Naheshimu mwili wangu kuliko pesa. Na kama unanichokonoa unipate, basi shika adabu yako. Mimi sio msichana wa hivyo. Kama unadhani mimi nitakuja kucheka kisa umenitembeza sijui na sitaa, nicheke nisikie raha, koma, nina maisha yangu ya kesho. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Shika adabu yako. Kuwa na hizi online nyingi isiwe sababu ya nyinyi kukosa adabu, kuoji vitu vya kipumbavu pumbavu. Jifunzeni basi kwa yule dada yetu mmoja anaitwa nani huyu dada? Tilda. Mbona mwenzio anaenda anahoji wagonjwa, anahoji nini? Nyinyi kazi yenu ni kuharibu, ni kuharibu, ni kuharibu. Mshenzi wewe mwenye husda na hasadi. Mnajitia wambea, mnaharibu maisha ya watu. Mnajitia wambea, mnafuatilia familia za watu. Sijui mara Mwijaku kafanya hivi. Mara sijui nani nini. Mmemchokonoa chokonoa yule dada alokuaga na niliu kwenye tamthilia moja yule. Yule dada mmemchokonoa, kafiwa, mmeenda kufanya kwenye interview yake. Fiu dada watu hata alipo sasa hivi. Washenzi nyinyi, kazi kuharibu tu maisha ya wenzenu. Mimi naomba Maimartha nikome. Kama wewe ni mbea, nataka leo uongee mimi nilikufanya nini 2022 mwezi wa 8. Mbona uongei? Nilikufanya nini? Leo nimeamua kukuchamba kwa sababu hujanigusa ninavyotaka. Na wala hunipunguzii damu. Mimi nina watu wangu Maimartha. Pale nilikugusa kwa sababu ulikuwa chini ya kampuni ambayo ingenilipa hata mabilioni. Huko unapopeperuka Maimartha, huni sikugusi. Kama unadhani mimi nitakugusa, Maimartha sikugusi. Mimi sijasoma ila na akili unifikia hata utembee uchi.
Komeni kuburu watu kwenye maisha yao, sijui kuburu sijui nini, kuharibu watu kisaikolojia kwenye maisha yao. Mkilishika la mtu mmelishika, mmelishika. Nyinyi hao wanaume zenu huko wasafi, nyinyi wenyewe wasafi. Ungekuwa msafi unajiamini, ungeenda kujifanyisha sajari mama mtu mzima ulokoma hadi ezi. Sipendi. Na hapa leo nimekupa kichwa cha habari. Sitaki na wewe, sichezi na wewe. Wewe na mimi sio michezo yangu. Sitaki, sitaki, sitaki nitoe. Hii leo nimeongea, nimemaliza. Ukisema fyoko, fyoko mwenyewe. Mi sina cha kupoteza. Sasa kama ulikuwa unatafuta drama, unataka ufungue magauni yako mapya, unataka uendeleze online yako, mimi nachoiomba serikali, online ziwe na mipaka. Sio kila mtu anafanyiwa interview. Mnakuza vitu vya kijinga, mnakuza vitu vya kijinga. Mnaacha kutukuza wafanyabiashara, tunapiga kelele biashara ngumu, tutangazeni. Mnakuja kukuza mambo ya kijinga jinga kila siku. Yaani mnakuza tu mambo ya kijinga jinga, mnakuza tu mambo ya kijinga jinga. Watoto wanajifunza nini? Si bora mkuze mambo ya elimu, mambo ya nini, watoto wetu wajifunze kama ni umuhimu wa elimu, umuhimu wa nini. Koma dada. Tena koma, shika adabu yako. Na adabu ikushike. 2026. Sitaki, ni sitaki. Na ukianza kuongea anza na la 22.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.